8 Monate nach Abschluss der gesamten Theatertournee erzählen die Schauspieler und Sänger, was Gott in ihrem Leben, in ihren Gemeinden und Dörfern durch das gesamte Josef-Projekt verändert hat. Juli 2024, Rujewa, Tansania.
Sehemu ile yote tuliyopitia, kwenye mitaa yote tuliyopitia kata ya Songwe, kuanzia pale Songwe, Ibumila, pale Mahongole, watu walifurahi sana na bado wanaendelea kufurahi sana kwa sababu ya ile kazi. Wanapenda kwamba ingerudia tena, na watapenda sana watakapoiona ile season zenu za Kisangu, wanapenda sana. Na pia kwa ajili ya nyimbo za Kisangu watu wengi saizi wamekuwa na uelewa zaidi. Siku moja nimefungulia mahali fulani kwa pale Mahongole, mpaka watoto walilukaluka ndani ya kanisa na wengine na wengine walilukaluka sana, walikubali sana kwamba tunaomba iendelee lugha ya Kisangu ili watu waelewe zaidi. Kwa jambo la msingi kwamba tunashukuru sana kwa ajili ya kazi tuliyoifanya sisi, hata kwa maigizo yale, watungaji wa nyimbo na kikosi cha Bwana Dani ambaye ilifanya sasa mazingira haya kuonekana sisi na Wasangu sisi tupo. Kwa tulikuwa tumefichama sana, lakini sasa kupitia hili kwamba Mungu amefunua, maana tuko kwenye ufunuo sasa. Mungu amefunua lugha ya Kisangu na sisi tumeonekana kwamba tupo kwenye jamii ya watu.
Mimi binafsi nimejifunza mambo mengi. Kwa mfano, nikianza na ile na Yusufu, wakati anaelezea ile ndoto yake kwa kaka zake, yeye alikuwa anaelezea zile hisia zake ambazo labda ni ndoto ambayo alikuwa ameiona katika maono yake. Lakini kumbe wale watu aliokuwa anawapelekea ile taarifa, yeye alikuwa anahisi kama labda ni watu sahihi, lakini kumbe ndani yao hawakuwa watu sahihi. Na ndio maana alipowaambia kwamba jamani, kaka zangu, mimi nimeona hichi, au baba, mimi nimeona mwezi ukininamia na nini na nini, lakini yeye kwa kile kitu ilikuwa ni maono makubwa ambayo Mungu alikuwa ameyaweka ndani yake.
Namshukuru Mungu nilipopewa hii kazi ya kufundisha watoto. Watoto walinipenda na watoto walijaa, watoto walikusanyika, na mpaka dakika hii watoto mimi wananipenda, wanakuja nyumbani wanajaa, wanasema tufundishe Kisangu, na watoto nawafundisha Kisangu, wanaimba, wengine wanacheza, wengine wani wanasema tunaomba hata Biblia.
Kwanza kabisa napenda kushukuru kabisa Mungu muumba mbingu na dunia, ambao wa vitu vyote na sisi binadamu pia. Kwa sababu Wasangu tulikuwa tunajua kwamba sisi tunataka na sisi tuibuke kama makabila mengine, lakini tulikuwa tunashindwa namna gani tutashikamana. Lakini nakushukuru kwa hivyo umetuunganisha. Kwa hivyo jamani, hiki kikundi napenda Dani kisiishie hapa. Nadhani utunge tena kitu kingine tuzidi kuendeleza.
Mimi nashukuru kuunganika kwa sisi Wasangu, makabila, kabila la Kisangu sehemu mbalimbali tumeungana. Wengi tulikuwa hatujuani kwamba huyu ni wa wapi, huyu ni wa wapi, lakini kupitia kipawa Mungu alichokupa Dani kuja Tanzania umetuunganisha sisi kama Wasangu, tumekuwa kama mama mmoja baba mmoja. Hilo nalishukuru pia. Halafu pia nashukuru muunganiko huu, tumejifunza mambo mengi kupitia hii mambo ya Yusufu, maisha ya Yusufu kwa ujumla. Kweli yametufundisha mambo mengi kuhusu familia zetu, majumbani mwetu, tuishi kivipi, jinsi Mungu anavyotaka.
Tumekutana hapa, tumefahamiana. Sisi vijana tunakuwa kiimani kupitia hizi changamoto, semina na mambo mbalimbali. Tumetembea pamoja, tumesafiri pamoja na mpaka leo hii tupo pamoja kwa sababu ya Dani. Mimi napenda tu kumshukuru Dani. Watu wa Ruiwa wanapenda tena, ungefanya tamasha lingine tena. Nimejifunza mpaka leo nimekuwa kiimani.
One kwa kweli ubaba huyu kona wahuma watudamusa tasango ngaja kushirambo kunyesu kura taganaga kifi khadeni vijeleni ino kunashi tijava ya munu yaletili njora ya nguruvi yana mukhana kukanisa java yatijenda kukanisa vijesa tisimenyi ino munu iwaleti njowo isi ha kumbija kuhusu kwa nguruvi. Kwa kweli abana bayanza kidamura kita kukanisa na kipulisi neno lya nguruvi.
Moja, kabila yetu ya Wasangu ilikuwa iko chini sana, kwa sababu kwa masuala ya maigizo imekuza Usangu. Kwa sasa Wasangu wenyewe tunatembea kifua mbele, hata watu jirani wamejua kwamba kumbe kabila la Wasangu lipo. Na wanasema Wasangu ndio tupo, lakini lugha yetu inaenda kufa. Wasangu tunashukuru sana, imetupa nguvu hata sisi wenyewe Wasangu Kuongea Kisangu sehemu yoyote.
Kwa mfano wachungaji saizi, yani maombi kanisani Kisangu tu, nyimbo kanisani Kisangu tu, mahubiri kanisani Kisangu tu.
Wanatamani kile kitu angalau hata siku moja kirudie. Na wakati mwingine utamaduni wetu ulionekana ni wa kutumia kwenye misiba, lakini kupitia mradi huu kumbe utamaduni wetu unaweza kuingia hata kanisani. Kwa hiyo limekuja kutuibua hizi ngoma, badala ya kucheza kwenye misiba na kwenye matambiko, sasa zinaruhusiwa kuingia wapi? Kanisani, kitu ambacho wachungaji wengi walikuwa wamefuta, lakini kupitia mradi huu wachungaji wameamka. Kwa hiyo sasa nashukuru wazee wangu, zile ngoma kumbe tuna uwezo hata kuingia nazo kanisani, tukawa tunacheza tu inakubalika. Bado ni Mungu amefanya nini? Ameyaamsha.
Kuna vitu tumejifunza, kuishi na watu, kusamehe kama alivyowasamehe Yusufu ndugu zake.
Sasa hivi baada ya mradi huu wa Yusufu, nasema Mbarali tumepata uamsho. Sikuwepo kwenye mradi, lakini kupitia mradi huu wa Yusufu mimi kila ninakotembea nakuwa na mega voice. Tunataka kurudi kanisani. Tulikuwa tumekaa tu mitaani. Umeleta uamsho. Mimi niseme kwa kweli jamani, hiki chombo tukibebe. Sisi Wasangu hiki chombo tukibebe, kimekuwa msaada kwetu. Watu wanarudi kwa Mungu, wanaacha matambiko, wanaacha miungu, wanarudi kwa Yesu.
Mimi kupitia huu mradi naona kama nimekombolewa pakubwa sana. Na neno la Mungu linasema kwamba ukiwekwa huru utakuwa huru kweli kweli. Ndugu zanguni, tumekuwa huru kupitia huu mradi wa Yusufu. Wasangu sasa tunajidai, hata tunapotembea tunajua kwamba na sisi Wasangu tupo katika jamii ya Wasangu halisi. Nipende kukushukuru sana mwalimu wetu pamoja na wafadhili wako kutoka huko Ujerumani. Mungu aendelee kuwazidishia baraka, waendelee kuona kwamba Wasangu tupo na tunazidi kuipenda hii washa ya mradi wa Yusufu, ili tusirudi nyuma, tuendelee kusonga mbele.
Asanteni.
Nashukuru sana.
Asanteni.
Asante sana.
Wanasema asante sana.
Asante.
Asante.
Nashukuru sana.
Asante.
Lakini tunamshukuru Mungu sana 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 kwa sababu yako. Sana sana tunamshukuru Mungu.